Tanzania imetajwa kuwa nchi ya pili Afrika katika kuamini ushirikina ikitanguliwa na Cameroon kutokana na ukubwa wa matukio yanayohusishwa na imani za kishirikina ikiwamo mauaji ya wazee 117 katika kipindi cha Julai 2017 hadi Mei 2018. Mauaji hayo ambayo yalihusisha wanaume 91 na wanawake 26 yalifanyika katika kipindi hicho, huku mkoa wa Tabora ukiongoza kwa matukio mengi zaidi. Hayo yameelezwa siku ya jana Septemba 30 na mkuu wa kitengo cha utafiti kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC Fundikira Wanzabe wakati akiwakilisha mada kuhusu hali ya haki za binadamu nchini Tanzania kwenye mkutano wa matokeo ya utafiti kuhusiana na uchaguzi wa haki za wazee. Kwa bahati mbaya, Tabora ndiyo imeongoza katika takwimu za mauaji haya. Ukiangalia vitendo vingi vya ukatili kwa kundi la wazee, wanawake, watoto, hasa kubaka, kulawiti na mauaji vinasababishwa na imani za kishirikina. Utafiti uliofanyika unaonyesha Tanzania ni nchi ya pili kwa kuamini ushirikina ikitanguliwa na Cameroon, amesema Wanzabe. Amesema lipo pia kundi la vijana ambalo halitaki kufanya kazi na badala yake wanatafuta njia za mkato kupata mafanikio. Wanzabe amesema kwa kipindi cha mwaka 2021 kumekuwa na matukio 155 yaliyoripotiwa kuvunjwa kwa haki za wazee na matukio 16 yaliyoripotiwa na wazee kuvunjiwa haki kingono pamoja na kunyang'anywa mali. Mwaka 2019 bibi wa miaka 77 alibakwa mpaka kufariki mkoani Dodoma. Akizungumzia masuala ya wazee katika vyombo vya habari na mtazamo wa jamii, mjumbe wa jukwaa la wahariri TEFF Venile Neema amesema uzee umekuwa unapuuzwa na kudharauliwa kwa njia nyingi za kupingwa vita. Vyombo vya habari vinachangia ambavyo ni sehemu ya jamii. Vyombo vya habari vina wajibu wa kulilia kutungwa kwa sheria, kwani sera imekuwapo kwa miaka 20 sasa. Tuna wajibu wa kushawishi, tuonyeshe changamoto zinazoweza kuzibwa na uwepo wa sheria, amesema Neema. Tukitoka mkoani Dodoma tunakwenda moja kwa moja katika mkoa wa Geita. Tunaambiwa naibu katibu wa Wizara ya Madini Msafiri Mbibo amesema maonesho ya kitaifa ya teknolojia ya madini 2022 yanafanyika mkoani Geita yamezidi kupiga hatua ikilinganishwa na miaka 4 iliyopita. Amesema maboresho hayo ambayo yanafanyika katika viwanja vya ukanda wa uwekezaji Bomba Mbili mjini Geita yamevutia washiriki wengi kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, ambapo kwa mwaka huu zaidi ya kampuni za taasisi zaidi ya 600 zimeshiriki. Mbibo ametoa kauli hiyo hivi karibuni alipotembelea maonesho hayo na kuishukuru kampuni ya uchimbaji wa madini ya dhahabu Geita GGML kwa kuwa mdhamini mkuu wa maonesho hayo kwa mwaka wa 5 sasa mfululizo. Mwaka huu GMM imekuwa mdhamini mkuu tena katika maonesho hayo yanayotumika kuonesha teknolojia zinazotumika katika sekta ya uchimbaji pamoja na kuwezesha kliniki za biashara kwa wajasiriamali na kampuni zenye uhitaji na fursa zinazopatikana katika mgodi wa GGM. Amesema maonesho hayo yaliyoanza Septemba 27 na kufikia tamati Oktoba 8, 2022 yatatoa fursa kubwa kwa washiriki kujifunza teknolojia mbalimbali za kisasa katika uchimbaji wa madini. Alisema kampuni ya GGM inaungana na kampuni 600 zinazoshiriki maonesho ya mwaka huu ikiwa na mifumo ya teknolojia za kisasa kwa ajili ya kuwaonyesha wadau hususan wachimbaji wadogo wa madini. Alisema GGM wanafanya vizuri sio tu kwa namna wanavyoonyesha utafiti kufadhili, bali mwaka hata mwaka kwa ufadhili wao wamewezesha maonesho hayo kukua.
GGM wanatuwezesha ili tujenge uwezo kwa kushiriki kwa washiriki wengi zaidi wa maonesho, ambapo sio GGM pekee yake bali ni hata watu wengine wanashiriki na manufaa ya nchi nzima na watu wote, alisema katibu mkuu huyo. Naye msimamizi wa shughuli za kihandisi African Underground Mining Service anafahamika kwa jina la Samkis amesema kampuni hiyo ambayo inahusika na kutoa huduma za uchimbaji na uendeshaji wa migodi hasa chini ya ardhi underground imezidi kukua kutokana na GGM kuongezea miradi mbalimbali. Tukitoka mkoani Geita tunakwenda moja kwa moja katika mkoa wa Kagera, tunakutana na askofu ambao anafahamika kwa jina la Askofu Bagonza. Anataka uchunguzi katika uhalifu wa kuuawa na polisi. Askofu wa kanisa la Kiinjilisti Lutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, Dr. Benson Bagonza amesema ili kuondoa malalamiko yanayotolewa dhidi ya matukio ya uhalifu yaliyosababisha baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa wahalifu kuuawa na askari polisi ni vyombo hivyo kukubali kuchunguzwa. Akizungumza kwenye mjadala wa kitaifa wa hali ya usalama nchini na operesheni mbalimbali zinazofanywa na jeshi la polisi lililoandaliwa na mtandao wa Watch Tanzania, Dr. Bagonza amesema suala la kufanyika uhalifu linaumiza, lakini operesheni zinapofanyika na kuacha maswali zinaumiza zaidi. Amesema ili kuondoa maswali kwenye jamii inahitajika suluhu ya pande zote kukubali uchunguzi ili haki iweze kupatikana. Vyombo vyote vimeingilia, vina baadhi ya watu ambao sio sahihi, hata huku kwenye taasisi za dini wapo. Tusiteteane kwenye masuala yanayogusa uhai, tukubali tusaidie ili walioingia kwenye taasisi zetu wachukuliwe hatua, amesema Bagonza. Wapo wanaopongeza na wanaolaumu, tusijitetee, tukubali kuchunguzwa. Dr. Bagonza alivitaka vyombo husika kufuata misingi ya haki na utawala wa sheria ili kuepuka uhalifu wanaojificha kwenye siasa pamoja na dini pamoja na familia. Kamanda wa polisi mkoa Mara Longnus ameendelea kusisitiza kuwa waliouawa walikuwa wahalifu na kuwataka wananchi kuwapuuza wale wanaotetea wahalifu. Msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime amesema operesheni zilizofanywa zimekuwa na mafanikio makubwa kutokana na ushirikiano uliotolewa na wananchi. Amezitaka familia, jamii na vyombo vya usalama kuwa na lugha moja ya kuzuia matukio ya uhalifu kwa kuwa suala la ulinzi sio la polisi peke yake bali ni la jamii nzima kwa ujumla. Kwenye makabiliano ya uhalifu tusiwe na lugha ya kung'ata na kupuliza, tuwe na lugha moja na familia, turudi kwenye maadili. Kwa sasa familia zimeshindwa kusimama kwenye nafasi yake, amesema. Aidha, amezitaka taasisi za dini kuongeza juhudi kwenye kufundisha maadili ya kuwataka viongozi wa mitaa, vijiji kusimamia ulinzi na usalama kwenye maeneo yao, na kusema jeshi la polisi litaendelea kusimamia haki na sheria ili kumaliza uhalifu kwenye jamii. Moja kwa moja tunakuja katika taarifa hii ya Rais Samia. Anakuambia Rais Samia awaonya madisi wanaosubiri mikeka. Pale Dodoma, Rais Samia amewaonya wakuu wa wilaya nchini ambao wameacha kufanya kazi wakisubiri mkeka, ni teuzi zake. Rais Samia ametoa onyo hilo leo siku ya Jumamosi Septemba 1 wakati kumradhi. Dodoma, Rais Samia amewaonya wakuu wa wilaya nchini ambapo wameacha kufanya kazi wakisubiria mkeka. Rais Samia ametoa onyo hilo siku ya jana Ijumaa Septemba 30, 2022 wakati wa hafla ya utiaji saini shughuli za lishe. Amesema amesikia hawafanyi kazi wanasubiri mkeka na kwamba amekuwa akipata ujumbe mfupi wa maneno kuwa amalizie kazi kwa sababu wakuu wa wilaya hawafanyi kazi. Nikute mtu amepigwa ganzi, nilishasema tulichokifanya ni performance, tathmini ya utendaji wetu.
Sikusema kwamba nitabadilisha leo na kesho. Nimesema tumefanya performance, tumejua nani mzuri nani mbaya. Aliyesema anataka kuwabadilisha ni nani? Amehoji kama wabaya wanataka kuwapa mafunzo, lakini amesema anasikia kuwa wapo waliopigwa ganzi hawafanyi kazi kabisa. Amesema kazi ya kufanya uteuzi ni ya kutoa mkeka, ni ya kwake, na hivyo ataifanya wakati atakapoona mwafaka na kuwataka waendelee kufanya kazi. Sasa wakuu wa mikoa, ninawataka ripoti za wakuu wenu wa wilaya, aliyepigwa nusu kaputi nani, aliyepigwa ganzi ni nani. Kama hawawezi kuwatoeni tuweke wengine. Nataka ripoti za wakuu wenu wa wilaya, na hilo tutalizungumza jioni. Wakuu wa mikoa wamewaona, sitaki niwaache, wanataka wote nawataka wote saa 11 jioni tukutane pale kwangu Chamwino. Kuna mambo kushirikiana masikio, tuje tufanye kwa pamoja, amesema Rais Samia.